Unajua katika kitu ambacho Simba kinachohitaji zaidi, ambayo inahitaji zaidi ni matokeo ya siku ya kesho. Pamoja kweli Yanga hawawezi kukubali, lakini Simba ikitokea imefungwa na Yanga itakuwa ni tofauti ya pointi 8. Kwa trend ya ligi yetu mechi zimebakia 10. Kwa Yanga kupoteza michezo miwili mfululizo na kusare mchezo mmoja itakuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo Simba itacheza kwa jitihada zote kwa kuhakikisha inapata matokeo ya ushindi ama sare. Unaelewa vizuri? Yanga wamesema kwamba Yanga haiwezi kukubali. Ni kweli mpira ni dakika 90. Nao pia na kila game ina yani kila mechi ina approach yake. Wao pia watakuja kwa ajili ya kuweza kupata matokeo, kuweza kuwaridhisha mashabiki wao kwa sababu wamepoteza mchezo uliopita. Lakini pale pale Simba matokeo haya anayataka tena, anayataka zaidi kuliko hata Yanga. Unaelewa? Kwa hiyo ikitokea Simba imeshinda itakuwa tofauti ya pointi 2, ambapo hapo lazima itawapa pressure wachezaji wa Yanga. Unajua pointi 2 ni ndogo sana. Ikitokea imeteleza tu kidogo kuweza kusuluhu, maana wana mchezo na Azam kama sikosei, na TRA sidhani kama wamerudiana nao tena, sidhani.
TRA nadhani tayari
wao wameshamaliza. Ehe, kwa hiyo wana mchezo bado wana mchezo na Azam, sawa. Kwa hiyo itawapa pressure sana ikiwa imebakia pointi 2 kuliko pointi 8. Kwa hiyo kweli watacheza kwa sababu hawezi kukubali mnyonge, lakini pia ni dakika 90 na huwezi jua mbona wao wameweza kuifunga Simba mfululizo karibuni michezo 6. Kwa hiyo Simba wamejipanga msimu huu na Simba wamejipanga kweli, na uwanja Meja Jenerali Isamuhyo, kaka, huenda kaa ile ni Mkapa ndogo.
Sawa sawa. Umegusia hapo kuhusu uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Huu uwanja umeonekana kwamba kama ni plani ya nyie kama Simba Sport kushinda huu mchezo.